Naibu waziri huyo ametoa kauli hiyo huko ofisi ya TASAF Chake Chake baada ya kupokea ripoti ya utekelezaji wa miradi ya TASAF katika ziara yake kisiwani Pemba ya kuona namna miradi ya TASAF ilivyowasaidia wananchi.
Ikaja mradi huu kumuongezea pale anapo survive, umpe uhakika wa kula yake. Sasa walio wengi wametengeneza utegemezi. Kwa hiyo ikifika siku mradi huu unasema bwana, mradi huu umekwisha. Sasa ndio kweli huo mradi kuna mwanzo na kuna kwisha. Kwa hiyo ni lazima sisi kwa pamoja tufanye kazi kuhakikisha tunyanyanyua maisha.
Amesema lengo la miradi ya TASAF ni kuwatoa walengwa katika umaskini, hivyo ni vyema fedha hizo kuzitumia kwa kuanzisha miradi ambayo yatawasaidia hapo baadaye. Akiwasilisha ripoti ya utekelezaji, mratibu wa TASAF Pemba Musa Saidi Kisenge amesema TASAF imeweza kutekeleza miradi tofauti, miradi ya kuongeza ajira za muda pamoja na kuvijengea uwezo vikundi vya ushirika.
Kwa upande wa vikundi, tuna vikundi vingi kama 942 ambavyo viliundwa na TASAF na vimeweza kuweka akiba na kushughulika na shughuli mbalimbali. Lakini pia tuliwawezesha na kuwajengea uwezo na wameweza kupata usajili, naweza kuingia kwenye mfumo wa kuchukua mikopo mabenki na taasisi nyingine ambazo zinawezesha kupata hayo mahitaji.
Naye mkuu wa wilaya Chake Chake Rashid Abdalla Rashid ameushukuru mradi wa TASAF kwa kuwajengea tuta wakulima wa shehia Ndagoni na kuwaokoa katika kilimo cha mpunga.
Hapa tumeokoa maisha ya jamii kwa kupitia kilimo, sababu sisi huku watu wa huku ni uvuvi pamoja na kilimo.
Katika hatua nyingine, naibu waziri Deogratius ameahidi kutekeleza mradi wa ujenzi wa uzio skuli ya Piki pamoja na kuyafanyia matengenezo baadhi ya madarasa ikiwa ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia katika ziara yake hiyo, Mheshimiwa Deogratius ametembelea na kukagua eneo linalotarajiwa kujengwa hospitali ya kisasa shehia ya Kiwani, ujenzi wa madarasa ya skuli ya Gando na kusalimiana na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Nikiripoti Jitihada Abdallah.